Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kumbe mzee huwa mnaongea na Hamisa Mobetto, mnapigia na simu.
Mimi kusema kweli nakuwa napa hai. Napa hai. Ni vitu vya kawaida, ni ubinadamu ndio unavyotakiwa. Ya kusalimia na mtu ambaye unampigia simu anakupokelea, basi jaribu kuongea naye. Sio kama mtu unampigia simu akupokelei au inakuwa haina faida ya kuongea naye. Sasa utakuwa unafanya swala gani wakati unapiga simu afu yani unapiga simu mpaka mwenyewe unachoka afu unarudia unarudia, inasaidia nini? Lakini kama mtu unaona unaenda naye sawa na kusalimia, mnaenda sawa, hauna shida naye, unaendelea kumsalimia. Tukikubwa tu sisi tumekaa hapa mimi nadhani kuna kitu kimoja tunakisahau sana. Tunakisahau yani sisi kwa sababu una kipato duniani, unajisahau kama kuna kufa, kuna vitu vyote tutaviacha, tupendane, tuzikane. Hilo tunakuwa tunalisahau kutokana na kipato, tunakuwa na jeuri, viburi. Vyote tunamsahau Mungu, viburi. Sasa baada hata likitokea mtu anapiga kelele Mungu, Mungu kafanya nini? Mungu katuleta tufanye ibada, tupendane, tuwe pamoja, tuzikane, haya mapito vyote tunaviacha. Lakini tunakuwa tunajisahau tukipata. Tunakuwa tofauti. Tunakuwa alopata anamuona mwenzie mpuuzi alokosa. Na alokuwa chini, alokuwa juu anamuona yule alikuwa chini ana akili. Tunatoana akili kutokana na vipato. Kwa hivyo vitu kama hivyo mara nyingi tuwe tulivisahau. Tujaribu sana tumkumbuke Mungu, kama hivi vitu Mungu yupo tutaviacha, ni mapito. Tupendane, tuwe pamoja, tuzikane, tutembeleane tukiwa waumwa, tunaumwa wazima. Tushakuwa ndugu basi. Vingine vyote ni vitu vya kawaida tu. Ya, ni mambo ya dunia tu yote. Ya.
Tunaelekea ku of course mwako unaelekea kukatika. Pengine kama mzazi ungetamani kitu gani mtoto wako akifanye kwenye maisha yake? Nasibu.
Kwanza mimi nataka asamini watoto, kwa sababu ana mali nyingi sana kupita kiwango. Asamini watoto, atunze mali zake, atumie wakati walipo, asigawe watoto. Asifanyishe watoto wawe katika masuala ya chuki ya kuchukiana baadaye, asipandishe watoto chuki, kwa sababu kama hivyo unaona kama alivyofanya hivyo, kama itakuwa kweli basi atakuwa kashaanza kuweka utengo fulani. Wale wataona huyu alikuwa yupo na mzee, sisi tuko hivi, tuko hivi, watamtenga ndugu yao. Yeye kwanza ana nia ya kusema wale watoto wawatenganishe, kwa sababu zile mali hata akiwa 10 ana mali nyingi sana, utaweza kugawana na zingine wakaziweka hizi za wenyewe wakagawana na hizi zikawa za pamoja na maisha yakaendelea. Asibague kitanda kizaa haramu. Akizaa haramu, asichague mtoto. Mtoto achaguliwe, hujui nani atakayemsaidia baadaye. Unayemwona mbaya baadaye ndo atakayekubeba. Hamna chanzo kikakosa kuwa na mwisho. Kwa hiyo asibague mtoto kwa sababu yule ni mtoto wake. Ende nao sawa wote wapende. Kama swala lake yeye na mwenzia Hamisa Mobetto, basi asije akaleta chuki kwa mtoto. Akaja akafanyisha mtoto baadaye naye akamuona kwamba baba kumbe sio, alimchukia mama. Kumbe haya maswala yalikuwa ya wazazi wenyewe kama kwa wenyewe, alafu mtoto alimuhusu. Wasimuingize kabisa mtoto. Wasimuingize mtoto. Mimi imani kama ingekuwa sio mtoto wake angemkataa kule kule mahakamani.
Lakini inasadikika, haina ukweli, inasadikika kuna vipimo vya DNA vilifanyika na majibu yakawa sio mazuri. Watu wanaunganisha doti kwamba pengine sasa baada ya majibu ya DNA kukataa ndio imekuwa sababu ya kumweka mbali yule mtoto. Nikasema tumuulize mzee wetu kama anafahamu kwamba kuna vipimo kama hivyo vilifanyika.
Mimi sina uhakika. Sina uhakika kama vilifanyika hivyo vipimo, nadhani wewe ndio unaniambia. Kama vipimo vilifanyika hivyo, vikatokea hivyo, kwa sababu naye bwana alitoa mapendekezo yake ya kumtunza, kumweka vyema, basi hata hivyo asimkane, afanye baba mlezi. Kwani mfano angemkuta yeye na mtoto afu kampenda na yule jinsi ilivyo, angemkataa mtoto? Watu Waswahili wanasema penda ua na boga, upenda boga penda na nini na ua lake. Afanye basi baba mlezi. Baba mlezi alimlea, hata kama DNA imetoka sio okay. Yule bwana alitoa thamani zake nyingi. Inawezekana hata akiwa hivyo basi imetokea hivyo, basi ikiwa baba mlezi ajui baadaye anaweza akamsaidia nini. Asimtupe sana, amwambie tu mwanangu imetokea hivi hivi, lakini mimi nilijua mwanangu na jinsi ilivyokuwa, basi mimi nitabaki kama babako, baba mlezi tu. Asitoe ile Chuki kwa sababu kimetokea kitu fulani kitu fulani, basi akaamua kufanya hivyo, kumtenga moja kwa moja na kwa sio vyema. Yeah. Sababu yule mama katoka naye mbali, basi yule mtoto ende naye taratibu tu, amkubali kwa sababu ishatoka. Kwa sababu kuna watu wengine wanachukua mimba kabisa sio zao kutokana na upendo. Na yeye kwa sababu alimchukua yule mtoto, alijua wake, bahati mbaya nzuri imefanyika dini ikatokea kwamba sio wake, basi awe baba mlezi, sio mbaya, sio mbaya, asitumie hasira sana. Asitumie hasira sana. Aende naye safu, baadaye akikua anaweza kumwambia ukweli tu. Bwana, nilikuwa na mama yako imetokea hivi hivi, lakini bahati mbaya imetokea hivi, lakini nimeshindwa kukuacha kwa sababu ishakuwa na mazoea na wewe nini. Mimi ni babako mlezi. Hiyo nadhani ataelewa, ataenda naye sawa, haina matatizo aina yote. Kwa sababu yote maisha tu. Yeah.
Lakini mzee, hujapata malalamiko yote kutoka kwa Hamisa Mobetto?
Sijapata malalamiko aina yote, sijapata. Hata hilo swala kuniambia kwamba walipima DNA, nadhani wewe ndio first time unaniambia. Nilikuwa sielewi kitu chochote.
Tunasikia, mimi sijathibitisha, nasema nasikia. Nimesikia tu inasemekana, sijathibitisha kwamba imepimwa, hapana. Mzee usije kanifunga.
Unajua sisi bana, mimi nashangaga sasa sisi wa Tanzania, yani sisi viboko, yani sisi babu kubwa, yani babu wetu unajua nini? Inaweza kafanyika kitu hata serikalini, lakini mtu aliye chini akaja kujua. Tanzania sisi nuksi, tuna balaa sana. Sasa muogope sana Mtanzania. Tanzania mtu mmoja mbaya sana. Tanzania anaweza akajifanya mwandawazimu, aelewi, asikii, lakini anaweza akachukua yako yote. Ukaja kasikia imetoka afu mpaka mwenyewe uelewe. Kuna siku anaweza akaja kukuhadithia ulivyozaliwa, ilipotokea, mama kwa wazazi wako, mpaka akasema wewe ukapata wapi stori zangu. Sisi ni si mpaka wanashangaa, sisi watu wabaya sana Tanzania. Tunapenda sana kuchunguza maisha ya watu. Yeah. Ni hivyo.
Sawa. Tukiachana na swala la mtoto wa Hamisa Mobetto, mzee umeongea busara zako, Watanzania wameelewa. Kuna hili lingine pia, kama baba nataka pia uzungumze chochote kile. Diamond alikuwa na mpango wa kununua ndege. Sasa watu wakaisubiri kwa hamu ndege hiyo ya Diamond Platnumz, lakini sasa haijafika kwa muda mrefu. Watu wanajiuliza, Diamond vipi, ulitudanganya? Mbona ndege haifiki? Sasa juzi kati ametoa ufafanuzi, amesema kwamba alilipia pesa bilioni 4. Bilioni 4, lakini ametapeliwa. Mpaka sasa ndege haijafika na amefanyiwa ujanja ujanja kwenye hiyo kampuni ambayo inauza ndege. Sasa mwanao katapeliwa bilioni 4. Kama baba una lipi la kumwambia mwanao? Lakini pengine ukivuta picha zao ukasema kwenye bilioni 4 ningepata 100 tu zingenitosha. Una lipi la kusema mzee?
Kwanza hiyo mimi haina haja ya kuzungumza, kusema hata ningepata mengi tosha. Mimi nadhani hata vidogo vilivyokuwa ananipaga mwanzo vilikuwa vinanitosha. Chochote unachopata inabidi uriziki. Anajitahidi, anajiweka vizuri, inabidi anataka kuenjoy, bado anataka kuenjoy yule, ili ajue kazi yake inampa faida gani na umuhimu gani. Ila mimi na imani kama kweli alienda kwenye kile kitu kwa kuhitaji, kwa nyendo ambazo zina sheria kuhitajika, na huko mpaka alipofikia, kama kweli kafanywa hivyo, basi itakuwa kuna sehemu alienda tofauti tu. Na kama kweli alienda sawa katika muda wa mwafaka, hiki kitu anaweza akakipata. Na mara nyingi usipende kutamka kitu kabla hujakitia mkononi au hujafanikiwa. Yani kitu shakifanikiwa kisha kuwepo okay, ndo naanza kusimulia kile kitu. Mimi na imani kwamba hicho kitu kama atakuwa amekifanya kwa uhakika na jinsi ilivyo, labda kama atamke mwenyewe kusema kweli kama katapeliwa, lakini mimi na imani kutokana na jinsi alivyo na kaongea mwenyewe kama katapeliwa, basi itakuwa bahati mbaya yake.
Aongea mwenyewe.
Riziki unajua, na kuna watu wengine wajanja wajanja wamepata nao riziki hapo mkononi, basi afanye kazi tena kwa bidii, ajaribu tena kuweka, ili akipata ingine kama atahitaji kupata, Mwenyezi Mungu aweze akamtupa. Ili ile cha pili atachokipata atakuwa kashapata fundisho, aende katika ratiba na nyendo zinazotakiwa kwa utaratibu wake, yule anajulikana bwana. Aende kuna serikali yake kwa utaratibu, hicho kitu atakachokihitaji atakipata, kitafika kwa wakati na usalama. Asiende tofauti tofauti tu kwa kuchukulia watu, mimi namfahamu mtu fulani, mimi najua kampuni fulani, mimi najulikana kifulani fulani. Mara nyingi akitaka kuchukua kitu aingize sana kiserikali, achukue kama yeye ni Mtanzania na serikali anaijua, basi aende sawa tu na nyendo za kiserikali, kitu chake kitafika kwa usalama tu, bila matatizo. Kuliko kutumia kitu na watu tu kwa sababu yeye anajulikana, basi na watu wengine ajulikane naye kwa sababu na mimi nitakuwa kama mtu fulani fulani hivi. Kila mtu anakuwa na Akili yake. Yeye akifikiria kushoto, wengine anafikiria kushoto kulia. Sana mimi na maana afuate tu mistari, afuate utaratibu, kitu kitafika kwa usalama. Yeah.
Zubeda mzima?
Zubeda tunda langu kusema kweli. Zubeda tunda langu, namshukuru Mwenyezi Mungu ampe pumzi njema. Zubeda ananielimisha, Zubeda ananiweka kama babake. Sio kama ni babake. Zubeda ya kuongea kwake sina kusema kweli. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amtolee nuksi, amtolee maradhi. Zubeda ndio imebakia ubavu wangu wa pembeni kusema kweli. Sina mwingine zaidi ya Zubeda. Namuombea sana Mwenyezi Mungu amnyoshee kila la kheri, kila analohitaji basi kwake leo la kheri, ampe afya njema, amzidishie lolote analohitaji. Namuombea sana Mungu, namuombea sana Mungu.